Mambo tofauti kuhakikisha kwamba zile barabara ambazo zimeleta matatizo kwa muda mrefu tumeshughulikia. Mambo ya stima nimeweka pesa ya kutosha sehemu hii. Maneno ya maendeleo yale mengine yote tumepanga vizuri. Na to assure you that as we develop Kenya, this southeastern Kenya will not remain behind. We're going to move together. Unajua kuna mimi nimelaumiwa sana. I've been accused of over-promising. Si ndio? Nimeambiwa na watu wengi, wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise, ulipromise. Mimi nataka niwaeleze, it is not overpromising. We are raising our ambition as a nation. Unajua kwa muda mrefu tumekuwa tunakaa hapa average. Hapo average. We must stop being average. Yes, we must strive to be better and excellent. That is my mission. And I want to tell you, every promise I made, I intend to keep it in my term. Mnanielewa? Ile yote wale wananiambia nili overpromise. Hata kuna askofu mmoja alinitembelea akaniambia, unajua sasa pengine hii maneno ulisema tu ndio uchaguliwe. So ujipange vile unaweza kujiondoa kwa zingine. I have no such intention. I intend to keep every promise I made because I believe in Kenya and I believe in the ability of this nation to be better than what it is today. Hii nchi imechelewa miaka nyingi kwa kukaa hapo kwa average. We must stop being average. We must do better than that. And we are going to pull ourselves together ndio tuweze kubadilisha nchi yetu. Na mimi nataka niwaambie wale wote ya kwamba yale nilisema kuhusu uchumi wa Kenya, I meant it and it is happening. Our economy is growing and the numbers speak for it. Niliwaambia mambo ya kilimo. I am transforming by the grace of God, working with all the leaders, our agriculture. Whether it is maize, whether it is tea, whether it is coffee, whether it is milk, whether it is sugar, we are seeing increased numbers. I promised that we are going to transform our health. Leo hapa Machakos, I must say this. Watu ambao walikuwa kwa NHIF Machakos hawakukuwa wanafika 100,000. Today, watu ambao wako registered Machakos County kwa SHA ni 573,000. 40% of the residents of Machakos County are registered in SHA. And SHA is going to transform our health provision as I committed. In our lifetime, nyinyi mkiona tu hivi, watu walikuwa wanasema pale, oh, SHA haifanyi, SHA haifanyi. Kidogo kidogo wamesema inafanya, lakini si vizuri sana. Ndio hawa wanakuja tu pole pole, pole pole, mtajua inafanya pole pole, kwa sababu ile ya NHIF ilituchukua miaka 30. Hii ya SHA is only 9 months of implementation, and the signs and the signals and the success is evident. Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba vile niliahidi, wananchi wasiingie umaskini kwa sababu ya kulipa gharama ya hospitali. Hii bima ambayo inatujumuisha sisi wote ni bima ambayo itahakikisha ya kwamba bila ya kujali uwezo wa kifedha wa mwananchi wa Kenya, anaweza kulipiwa gharama ya hospitali. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Machakos, najua bado kuna counties na mahospitali Wanalipisha watu pale level 2, level 3, level 4 wakienda hospitali. Mimi nataka niwaambie wawache hiyo kazi. Mwananchi akienda hospitalini atibiwe, serikali ya Kenya italipa kupitia kwa SHA. Tunaelewana? I must say that so that every part of Kenya, every Kenyan, because ni commitment nilifanya and it is a commitment I want to keep because that is what it is. Vile vile tulikubaliana ya kwamba program ya housing imetusumbua miaka nyingi. Watu walikuwa wanasema, wewe, hii kazi inawezekana kweli? Serikali ile ishindwa, ile ingine ilishindwa, ile ingine ilishindwa. Today I can speak here nikiwa Machakos, hii Machakos County. Hapa Ken, hapa nyuma nyumba 200 tayari iko tayari. Complete. Nyumba zingine 600 inaanza kujengwa hapa hapa town. Nyumba 6,000 inajengwa hapa Mafoko. Nyumba zingine 3,000 inajengwa hapa Konza. Jumla ya nyumba ambazo tunajenga Machakos County ni manyumba 40,000. Tunaelewana? Watu hawaamini kwa sababu wamezoea average. We are raising the bar. Mnanielewa? Na nitakuja hapa juu, nimeshakubaliana na hawa viongozi. Nakuja kupatiana funguo za nyumba 200 ya kwanza. Alafu nitarudia 600 inafuata na ingine 1,000 na ingine na ingine. Ndio mtaamini. Tunaelewana marafiki zangu? Na tulikubaliana ajira ya vijana. Watu wananiuliza maswali. Wewe bwana ulisema utapanga ajira ya vijana. Imefika wapi hiyo kazi? Nitawapatia report card yangu. Nikiongea na nyinyi sasa hivi vijana 320,000 wanafanya kazi kwa program ya affordable housing Kenya mzima. Na nimesema last week naongeza vijana wengine professionals 4,000, alafu in the next 2-3 months hawa vijana ambao wanafanya kazi kwa hiyo program tutaongeza wakuje 600,000. Hii Kenya hii mkiona tu wenyewe. Huyu waziri wangu Bwana Mutua atawapatia orodha. Last 2 years vijana ambao tumewapatia placement nchi tofauti tofauti duniani kwa ile program tumesign ya labor mobility, tumesign bilateral labor agreements na nchi tofauti tofauti, vijana 400,000. Unanisikia? 400,000. Huyu Mutua huyu anaelewa hiyo kazi. Wameenda kufanya kazi nje ya Kenya. Ile pesa tunapata ya remittance imeongezeka by $1 billion in the last 2 years. Mnanielewa? This country is changing. Hii nchi tunaibadilisha. Na itabadilika tukiona. Na itabadilika watu wakiendelea kusema hatuoni. We are going to change this nation. So mimi nataka niwaeleze kwa sababu watu wengi ni wale Thomas. Oh, mnasema ati Yesu amefufuka, ako wapi? Mbona hatujamuona? Thomas ni wengi dunia hii. So, but I want to promise you ya kwamba tukisonga mbele kama taifa, nia yetu ni kubadilisha Kenya. Na mabadiliko katika taifa hayafanyiki kwa njia ya urahisi. Wengi watapinga, wengi watatukejeli, wengi watasema tunasema uongo, wengi watasema haiwezekani. Lakini I want to promise you, it is my intention to raise the ambition of the Republic of Kenya because we can do better. We are a great nation. Tunaelewana ndugu zangu? So tutashirikiana pamoja na mtaona tu, si tuko hapa. Yes, we are around.
Hawa watu wanasema ati oh, Ruto alipromise, oh, sijui nini. Nitawaaibisha kwa sababu watajua hawajui. Because mtajionea wenyewe what's going to happen. So mimi nataka niwashukuru sana. Nataka nikupatie my good bishop. Nataka nikutie moyo. Yeah? Kuna wengi watakukejeli, oh, unaona huyu bwana hawezi, namna hii namna hii. Learn to trust in God. Muamini Mungu. Yule Mungu tunayemwamini, Biblia kwa Daniel 11:32 hapo inasema wale wanaomjua Mungu wao watakuwa jasiri na watafanya mambo makuu. My good bishop, believe in God. Yeah? Be strong. And God is going to enable you to do great things for Machakos area. Sitaki kusema kuzidi hapo, najua kuna mambo mengine mengi. Nitarudi hapa Machakos mwezi ujao kwa ziara ya mambo ya maendeleo. Tunajenga soko hapa karibu 14 mpya Machakos County peke yake. 14 new markets. Haijawahi kujengwa na serikali ingine, lakini mtaambiwa hakuna kazi inafanyika. Mtaambiwa hakuna kazi inafanyika. Tuko hapa pia na hostels ambazo tunataka kujenga. Watoto wetu wengi bado wanahangaika, hasa wa college, TVET, KMTC, university yetu ya Machakos hapa. Tunataka tuwajengee hostels ya watoto 5,000 na nitakuja kuanzisha mwezi ujao. Na hostels zingine za watoto wetu wa hapa Machakos, karibu watoto hostels ambazo tutachukua watoto karibu 9,000 in total. We are having that as phase 1. Takuja hapa mambo ya barabara zenu, takuja hapa mambo ya stima, takuja hapa mambo yale mengine, na tutashirikiana na Kenya itasonga mbele na Machakos itakuwa katikati ya mambo ya kwenda mbele. Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize kanisa, viongozi, wazazi, watoto wetu ndio rasilimali yetu kubwa. Our young men and women, our children are a gift from God, a blessing to our families and a blessing to our nation. We must mentor them. Parenting is a God-given responsibility. Don't abdicate your responsibility of parenting. Don't surrender it to the church or to the government. Parenting is a responsibility given to parents by God. Mungu akikupatia mtoto, anajua uko na uwezo ya kumlea huyo mtoto. Usiwache mtoto wako alelewe barabarani na watu wengine. Mmesikia msemo unaosema asiyefunzwa na mzazi wake, mnajua atafunzwa na nani? Tunaelewana? So parents, wazazi, let us mentor our children. Let us be parents. Let us look after our children. Let us speak to our children. Let us talk to our children. The church, let us work together. Because raising the next generation of Kenya is a societal responsibility. It takes parents, it takes the church, it takes the government to raise the next generation of responsible citizens. We will provide education. We will make sure they have quality health. Parents, make sure you do your part. The church, make sure that our children are morally straight. Religious leaders, let us build the right customs, the right tradition for our children so that we can raise the next generation of responsible people.
We will not have succeeded if we don't do that. And I want to ask all of us, including leaders, please let us not use or misuse or abuse our children by inciting them to cause violence, to destroy property, to destroy people's businesses. That is irresponsibility of leaders, and all of us, from parents to clergy to leaders, we must take responsibility if our children do the wrong thing. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. So, if you surrender your children to the police, what do you expect? You know, please. Every parent, including me, I take time to parent my children. And so must everybody. Si ndio jameni? Yes. So, let us be responsible. Let us, and I've told you, watoto wetu is the biggest asset we have. Their energy, their talent, their education is important for building Kenya going forward. And it is our collective responsibility to make sure that we guide them, we mentor them, provide the right education, provide the right mentorship so that they can channel their energy, their expertise, their knowledge into growing our nation and making our nation better than we have it today. That's what we must do.